Sasa wewe kama kweli una imani kwamba siku ya Kiyama utahisabiwa, utaweza kufanya mambo ambayo kwamba yatakuwa mazito siku ya Kiyama. Wengi tuamini Mwenyezi Mungu, lakini kuamini siku ya Kiyama. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Aba Dharr, wa khaffifil himla fa innal aqabata kaud. Yeo hapa mmefurahi, mmepata na madereva, tawapigia mifano wao wao. Mtume alimwambia khaffifil himla, punguza mzigo, yani punguza madhambi. Madhambi ni mzigo, na ndio ndugu zetu wa dini nyingine hukwambia kila mmoja atabeba mzigo wake, manake dhambi zake atazibeba mwenyewe. Na Mungu akaeka wazi, wala taziru waziratun wizra ukhra, dhambi zake ni zake, haziwi zako. Ile ikiwa wewe ndio ulomsababishia afanye zile dhambi, ndio ulimuonesha ndia. Manake siku hizi kuna na hayo, bwana usinitaje mimi nitakupa nzare tu hiyo, lakini mimi simo humo. Akenda kizini na wewe unao raha, amekula yeye na wewe dhambi unazo. Nasalullah salama talafi. Bosi, kuna demu pale hasikii kweli, zare hiyo itakufaa akhrigati. Haya, yeye azini na wewe percentage yako atukua. Subhanallah, angalia uovu. Sasa Mtume amwambia khafifil himla. Kwa nini nipunguze? Fa innal aqabata kaud, mlima ni mkubwa. Yeo wanaosafiri ukimbebesha nundu utakwambia bwana, hii gari na matatizo ya klachi itapanda. Sasa uyuwe na hoko wewe, klachi yako iko sawa, itaweza kupanda na hayo madhambi? Madhambi ni mzigo, utaweza kupita nayo? Hata nakumbuka kiswa ule kwetu Siu, kulikuwa kuna watu wawili, Msiu na Mpate, majirani kwenye mashamba. Ule mmoja tajiri ana mbuzi mwenyewe, ana shamba limekamilika, ana mbuzi. Ule mwingine Msiu miskini hana chochote, kazi yake yeye huokota makuti, akifanya nini? Akifuma makuti, akitengeza makuti. Sijui twayua makuti, watu wengine wa Mombasa hawezi kamwe makuti nini. Makuti ni aliyatiwa kwenye nyumba za kizungu, manake makuti siku hizi tuwa kwenye nyumba za kizungu tu. Sasa ule mwenye mbuzi ikawa wale mbuzi wake huingia kwa huyu akala makuti. Ule bwana akamwambia, bwana, mbuzi wako amekuwa hunimalizia makuti, mimi mwenyewe nafanya biashara, sasa niwafanye nini? Mimi nimeingia ni mbuzi hao. Ule bwana alisafiri, akamwambia jirani yangu, mimi usafiri niangalia na mimi haya makuti yangu. Bwana akasafiri, akia hudirika mbuzi wenyewe ndo humaliza khitamuhu misku wako akhiru tarawe. We huwaoni hawa mbuzi? Mwambia sasa niwafanyeni? Mbuzi wanandaa, hakuna chakuliwa, mmewawata wale. Sawa, hakuna neno bwana, wewe jirani yangu. Kumbe lake moyoni. Sasa ule bwana naye akamwambia, bwana, na mimi nimetokewa safari, usafiri, niangalia na mimi haya hayani wangu. Bas ule bwana aliposafiri akaangalia kibuzi kimoja kizuri akakitinda, kisha akatukua ngozi akaibandika mlangoni mwa shamba lake, shamba la ule alotinda. Ule bwana akia uona ngozi ya mbuzi, ni akamwambia, mmetamani na we huko mfanye nini na mimi mmeilia, kwamba mmeshakulipiza na mimi gharama zote za makuti mmezilipiza kwenye mbuzi. Sasa ushahidi ni hapa, wakenda darasani. Kwenda darasani, shekhe huelezea habari ya motoni, habari ya kiyama, kwamba kule ukiwa umedhulumu ardhi shubiri utaveshwa nayo, utembee nayo. Umebeba sijui, umemwibia mtu hayawani, utatembea naye, utapita naye motoni. Utakuwa umeekeshwa hapa, ule hayawani huzunguka naye. Ule mmoja aliruka, shekhe, je, kama nchi umebeba makuchi tawezekana hono moto? Manake wewe uko motoni na makuti kitwani, sasa kutaweze moto tini na yu. Shekhe akaiwa hapa kumerambanwa hapa, maana we tini moto na umebebeshwa na makuti yu, si ni moto kwa moto. Sasa ono shahidi kwamba hapa nitakao kutoa, walikubali kwamba nini, siku ya kiyama chochote utakibeba. Sasa wewe ikiwa wamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na waiamini siku ya mwisho, Mtume akwambia faliyaqul khaira, chagua la kusema.